Sawa.
Lakini siku baba anafariki, siku naenda kuhubiri mkutano wake, natayarisha suti, ndio akafariki.
Mm.
Sasa haya mambo hayatokei by coincidence, kwa bahati mbaya, yana maana.
Ah. Yes. Mm.
Unaona? Kwa hiyo akawa baba sasa anaendelea kuugua, mimi naenda hivi nafanya hivi. Siku moja natoka Morogoro, nimemaliza mkutano Morogoro, nikasikia baba na mama ananipigia simu. Sema kwamba Dani, bado uko Morogoro? Nikasema ndio, nimemaliza, kesho narudi Mwanza. Sema baba yako anakuhitaji, tumetoka India, urudi huku Dar es Salaam akusalimie.
Okay.
Kwa hiyo nikatoka Morogoro nikaenda Dar es Salaam.
Mm.
Nikaomba watu wakanipatia tiketi ya ndege kuliko nirudi tena Morogoro.
Okay.
Nikaenda na mke wangu mpaka Dar es Salaam, Morogoro, Dar es Salaam.
Mm.
Nikaenda sehemu alikuwa amekaa yuko Chanika.
Okay.
Nilipoingia,
Mm.
yani nisikitika, nilimkuta baba amekonda, amedhofu.
Okay.
Maana tangu ametoka India, maana India kwa kweli, India mtu akiuguzwa Tanzania hapa akashindwa kupona, alafu akasema tumpeleke India.
Mm. Mm.
Ninajaribu kufuatilia, nina mifuatilio mingi.
Mm.
Watu wakienda India wengi hawarudi.
Wengi warudi.
Wengi hawarudi kabisa.
Okay.
Sijui wanawamaliziaga huko, sijui.
Mm. Au watu wanaenda tatizo likiwa limekuwa kubwa sana.
Sijui.
Mm.
Zuia hiyo.
Mhm.
Yani sijui, yani wengi nimeshafuatilia kwamba wakienda kule, kwamba wengi wanarudi wakiwa kwenye masanduku.
Eh. Ah, okay.
Sasa baba alienda na nguvu, lakini aliporudi ilikuwa yani vibaya mno.
Mm.
Karudi kapewa mzigo wa madawa kwenye hospitali, mzigo wa madawa kunywa, dawa nyingi.
Mhm. Dawa nyingi. Mm.
Mpaka walikuja kugundua madawa walipompeleka kwenye hospitali ile ya Aga Khan, wagundua hizi dawa ndio zilizomuua.
Ah, okay.
Dawa zingine hazina maana na nini. Yani wao they are after money.
Ah, okay.
Wahindi
Mm.
ni afadhali kutibiwa tu Bugando, Muhimbili, wapi tu. Kwa Tanzania hawa bado wana uwezo mkubwa.
Okay.
Unajua zamani sawa, kwa mfano kama hizo Apollo huko India, labda zilikuwa zamani, lakini siku hizi maadili pengine hamna, wanafanya business tu.
Mm. Mm, sawa sawa.
Kama unataka kuhakikisha, fuatilia sana watu wengi, anaondoka akiwa na afya, anarudi yuko kwenye sanduku.
Mm. Ah, sawa.
Sasa baba nikamkuta yuko vibaya, amekonda, amechakaa.
Mm.
Kamwambia, mwanangu,
Mm.
nimekuita uje unisalimie, lakini pia ninatakiwa kwenda kuhubiri mkutano Mbeya.
Mm. Okay.
Ninaomba ufute mikutano yako ukahubiri kwa niaba yangu.
Mm. Sawa.
Nikasema sawa baba.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia nenda Mwanza alafu uende. Kwa hiyo nikapanda ndege nikaenda Mwanza, nikakaa siku mbili, nikapanda ndege nikaenda kuhubiri kwa mzee Mwaisabila Mbeya. Mkutano wake wa mwisho nikahubiria huko.
Ah, okay.
Naona nikafika kule mzee Mwaisabila akatuhudumia vizuri, nikahubiri mkutano ule ambao ulikuwa suppose mzee akahubiri.
Mm. Ndio.
Naona sasa baadaye mzee sasa akawa anabaki Dar es Salaam kuuguzwa sasa, in and out, in and out.
Okay.
Yani ile momentum yake badala ya kuenda hivi ikawa inazidi kudhoofika.
Mm. Kushuka. Okay.
Kwa hiyo nikawa naenda Dar es Salaam narudi, naenda Dar es Salaam narudi, naenda Dar es Salaam narudi hivyo.
Mm.
Sasa nilipotoka Mbeya kumaliza mkutano nikaenda pale nikaenda hospitali.
Mm. Sawa.
Nikakuta sasa ameugua zaidi, wamempeleka hospitali ya Aga Khan.
Sawa.
Nilipofika pale Aga Khan, kwa kweli alikuwa yani ni kama sijui, mimi nilikuwa siamini kama atakufa, nilikuwa naamini tu kwamba atainuka.
Okay.
Lakini alikuwa anaumwa sana, anaumwa.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo akawaeleza watu kwamba nataka, maana nikaa kama siku mbili tatu kabla sijaenda Mwanza, sijaja Mwanza.
Ndio. Okay.
Akaniambia kwamba leo atakayeniombea ni Dani tu. Kwa hiyo nilikuwepo pale asubuhi, nikaa mpaka jioni.
Mhm. Mm.
Nikikaa chini, maana unateremka ngazi chini, naambiwa tu Dani unaitwa, napanda ngazi.
Yeah.
Baba nakuita ukamwombe, nenda, naomba, naomba, naomba. Amelala kitandani, naomba, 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 naomba.
Mm.
Hayo, asante mwanangu. Nashuka chini.
Mm.
Dani unaitwa baba, kama naomba mwanangu niombee. Yaani amesense kwamba something is coming.
Okay.
Naomba, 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 naomba tena nashuka.
Mm.
Yaani mpaka jioni.
Okay.
Mpaka jioni.
Mm.
Sasa baadaye nikamwambia baba, kesho natakiwa niende kwa sababu mkutano Umeniambia nikauhubiri mkutano wa nini? Wa Mwanza kwa ajili yako, nikajiandae kwa ajili ya mkutano.
Mm.
Lakini Mungu atakuponya.
Okay.
Unaona? Akasema sawa, kesho wakati unaenda airport pitia hapa.
Sawa.
Ndipo uende airport, kwa sababu reporting ilikuwa ni mchana.
Sawa sawa.
Kwa nikapita asubuhi sasa pale.
Mm.
Kufika pale asubuhi kwa around saa 4 nikakuta amekataa kuoga.
Mm. Amekataa kuoga.
Amekataa kuoga.
Okay.
Sema Dani akija mwambie apande juu. Yaani haya mambo mimi huwa yananishangaza.
Okay. Sawa.
Shangaza.
Mm.
Kwa hiyo nilipofika mama wakaniambia baba anakuita huko juu.
Mm.
Nikapanda juu huko gorofani. Kufika akaniambia mwanangu umekuja, nikasema ndio.
Mm.
Sema kwamba nataka kukupa zawadi.
Mhm.
Nataka kukupa zawadi. Nataka kukupa zawadi mwanangu. Nikasema baba nipo tayari kunipa zawadi.
Mm.
Uko tayari nikupe zawadi? Nikasema ndio, nipe zawadi.
Mm.
Sema kwamba nataka kukupa zawadi, nataka unioshe.
Okay.
Nikasema nikuoshe?
Mm.
Haiwezekani.
Mm.
Yaani mimi sijawahi kukuosha tangu nimezaa, sijakuona huko uchi.
Okay.
Haiwezekani nikuoshe.
Okay.
Haiwezekani.
Mm.
Baba asema nataka unioshe. Yaani niligoma kabisa.
Okay, okay.
Lakini katika kugoma mama akaniambia angalia watoto ni wangapi waliopo wa kutoka mwilini mwake lakini na wa kiroho.
Mm.
Lakini hajawaambia wafanye hivyo.
Mhm.
Hajawaambia wafanye hivyo. Huoni kama ni baya. Alipozungumza tu mama akili ikarudi, akili ikarudi pale pale. Nikamkumbuka mtu mmoja Yakobo.
Mm.
Wakati baba yake Isaka anamwambia kwamba anazungumza kwa habari za kumwambia yule kaka yake Esau kwamba nitengenezee chakula nile nikubariki.
Mm. Okay. Okay.
Ikaja hiyo picha pale pale.
Mm.
Nikasema sawa mama, nakubali.
Mm.
Nikamvuta baba, alikuwa mzito baba, maana alikuwa mrefu.
Okay. Okay. Mm.
Nikamnyanyua akakaa.
Mm.
Nikamnyanyua na chechemea pole pole.
Mm.
Nikampeleka bafuni na chooni. Kulikuwa na kiti wametengeneza kama kistuli kirefu hivi, wakamkalisha.
Mm.
Nikamvulisha night dress, nikaanza kumuosha mle maji ya uvuguvugu, namuosha nikiwa na mama, namuosha, namuosha, nikamaliza sabuni nikapaka nini kila kitu. Yaani wakati namuosha,
Mm.
yani nikueleze
Mm.
ni kama sijui ni kama vitu vimekuwa disconnected hivi.
Okay, okay.
Yaani nafanya lakini ile ufahamu haupo.
Okay, okay.
Nahisi kitu fulani kinatokea.
Mm.
Yaani nahisi kama nagusa sigusi kitu. Yaani akili iko mbali.
Sawa sawa.
Mawazo hauko pale, siko pale.
Hauko pale.
Yaani nahisi kama mtu mzima, nahisi kitu.
Mm. Okay, okay.
Kama mkono umekufa ganzi au nini.
Mm.
Nikamaliza, nikamfuta humo bafuni.
Mm.
Nilipomaliza nikamkokota tena, nikamrudisha, nikamkalisha. Nakumbuka nilimkalisha akakaa hivi sana, anahema,
Mm. Mm.
nibilage maguta, nipake mafuta.
Sawa sawa.
Nikampaka mafuta kichwani, nibilage lotion, nikampaka lotion nini nizwalikage.
Mm. Mm. Okay.
Nikaanza kumvalisha na nini na nini.
Mm.
Kumaliza kumvalisha night dress tu tukamvalisha.
Okay, okay.
Maliza kumvalisha akaniambia nilajage.
Okay.
Nilaze sasa.
Mm.
Nikamlaza hivi. Basi nilivyo kabla ya kunani kumlaza akiwa amekaa hivi hapo meza, tujaga mazwi na golo mbele.
Mm. Okay.
Nikapiga magoti hapo, amekaa hapo kwenye magoti.
Tafsiri yake?
Tujaga mazwi na golo mbele.
Mm.
Yaani piga magoti nikuombee.
Sawa. Vile vile akiwa anaumwa.
Hivi hivi ana na hema.
Mm.
Tulaga mazwi na golo mbele.
Mm.
Unaona, aliomba
Mm.
karibu dakika 57 sikumbuki, karibu saa nzima.
Okay. Okay.
Anamwaga kila kitu kwangu.
Mm.
Sema kila kitu.
Mm.
Unaona, na mimi nimetulia na niko very very sensitive kusikiliza nacho nitamkia.
Okay, okay.
Paka akamaliza akasema amen.
Mm. Mm.
Alafu alipomaliza kusema amen, niliposimama akaniambia
Mm.
nilajage nalale.
Okay.
Yaani nilaze nilale.
Sawa.
Kwa nikamlaza kitandani akalala chali. Akasema nenda kahubiri kwa niaba yangu.
Okay.
Alafu nikipata nguvu nitakuja nikuunge mkono.
Mm.
Wewe fikiria, yuko anaumwa namna hiyo, lakini mawazo yake ni Injili. Anasema tangulia kaanze, nikipata nguvu nitakuja kukuunga huko.
Aha.
Unaona?
Mm.
Sijawahi kuona kitu kama hicho. Yaani tuseme kazi ya Mungu, mzee alikuwa addicted na kazi ya Mungu kabisa.
Alikuwa anaipenda kwa kiwango sio cha kawaida.
Yaani sana, yani ile commitment ya mzee ilikuwa ni kubwa
Mm. Mm.
kabisa. Sijawahi, yani ile unajua yale maombi ndio amepelekea hata kwa upande wangu kazi ya Mungu iwe nyepesi.
Okay.
Kwa sababu natembea kwenye maneno yake, natembea kwenye vyanzo alivyovitengeneza yeye.
Mm.
Na mimi sipendi kuharibu, kwa sababu hiyo nikiharibu njia imetengenezwa kwa gharama kubwa.
Yeah.
Unaona, kuna wengine wanapata shida sana kufanya kazi ya Mungu, ni kwa sababu hawajapata maneno kama yale mazuri, hawajatengenezewa njia.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini mimi popote, iwe ni kwenye serikali, iwe ni wapi, nikipita nikisema Daniel Moses Kulola, wewe fanye hivi, ametengeneza kila kitu.
Mm. Mm. Okay.
Unaona, kwa kweli mimi siwezi kusahau katika hiyo. Moja ya eneo ambalo limenifanya mimi nifanikiwe ni kwa sababu ya huyo mzee.
Mm. Sawa.
Unaona, ndio maana najitahidi nisiende nje na maadili ya kimungu.
Sawa.
Yaani kabisa. Sasa nikapanda ndege nikarudi Mwanza.
Mm. Okay.
Tunafanya mkutano wa furahisha pale, ameanza kuhubiri mhubiri mwingine.
Mm.
Siku yangu ya Alhamisi, nakumbuka ilikuwa Alhamisi, natakiwa kuhubiri.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa kama saa 5:05 hivi.
Ndio.
Nimechukua suti naweka pale kitandani, naanza kuziandaa sasa.
Mm.
Niko kwenye maombi, nikahubiri.
Okay.
Mdogo wangu Abel ananipigia simu.
Mm.
Ananiambia kwamba Dani, brother, baba anakufa.
Mm. Okay.
Sikiliza, yani simu nasikia mashine inalia ta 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 ta.
Mm.
Yaani nakwambia nguvu ziliisha.
Mm.
Viungo vyote viliachia. Yaani nasikia humu ndani pua ya moto inatoka vitu.
Okay, okay.
Nguvu ziliisha.
Mm.
Confusion kubwa. Unaona?
Mm.
Na utanipigia tena anakata. Mwisho baba na yani tini naongeza sasa ile mashine napiga kwa nguvu.
Ndio, ndio.
Mwisho speed inapiga alafu kelele inakuwa kubwa.
Spidi. Mm.
Kaniambia baba nakufa. Nikasikia ti kazima. Baba amekufa. Nikamsikia mama kule analia.
Okay.
Lia mama analia.
Mm.
Mke wangu alikuwa pembeni pale, nilikuwa nimeweka loud voice. Alianguka chini, maana mke wangu alikuwa rafiki yake kipenzi sana na mzee. Alianguka chini.
Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona ninasikia mpaka baba anakufa, na siku ya kuhubiri na hubiri mkutano wake, mkutano wa mwisho na hubiri, anahubiri kwangu, alafu mkutano wa mwisho naenda kuhubiri kwake, na unaona anazaliwa, anaacha hiyo.
Mm. Mm.
Sasa vitu hivyo sio kwa bahati mbaya.
Connection.
Connection. Kwa hiyo hayo na mambo mengine yameniacha mahali. Kwa hiyo tangu baba alipofariki, baba aliponiambia kwamba ninakuacha watu watakutesa, kweli akaanza kuonekana.
Mm. Mm. Okay.
Watu wakageuka, watu wakanani. Sipendi kuyasema sana yale.
Ndio, ndio.
Mpaka hapa nilipofika mimi nasema ni Mungu tu. Ni Mungu tu ninayemtegemea.
Sawa. Mm.
Na basi tumeanzisha kazi ya Mungu, na kweli kusajili kanisa sio kitu kidogo.
Mm. Yeah, yeah.
Maana mimi haikuwa rahisi kuacha kanisa lile baba lilolianzisha.
Okay.
Lakini pia baba alinionya katika yale aliyonionya mwishoni, aliniambia usipende magomvi na watu, usijiingize kwenye vurugu zozote.
Okay. Mm.
Na vitu alinionya. Kwa hiyo sikupenda kutetea kusema mimi ni mtoto wa mzee lazima nifanye hivi.
Mm.
Hata kama sisi tumegharamia kutengeneza kanisa, maana ukiangalia zile gharama na zingine nyingi za kuumia, kuteseka, kupata shida, yaani makanisa haya yanaposimama ni familia ndio imetoa sadaka.
Mm. Okay, okay.
Yani hakuna mtu anayejua thamani ya kanisa, ni sisi tunajua.
Mm. Okay.
Acha kabisa, acha nakwambia, acha.
Mm.
Siku hizi wachungaji watoto wao wanakula bata, wanatembea na magari na nini. Sio Mzee Kulola yani kazi ya Moses Kulola ilitutesa sisi. Ndio maana mpaka leo hakuna mtoto anayesema nataka uchungaji.
Mm.
Juzi tu kaka yangu amekuja, nimesikia nimeambiwa kwamba anataka kufungua kanisa la Seiki pale Dar es Salaam, kaka yangu mmoja.
Mm.
Nikasema ni kweli?
Uh-huh.
Wewe fikiria, alienda Uingereza akasoma akapata diploma, advanced diploma kama degree kule Uingereza ya theology.
Mm. Okay.
Alipofika akachukua makaratasi akatupa pembeni.
Sema sitaki kuwa mchungaji. Akarudi kazi yake. Baba akanifuata akaniambia, kweli ningeweza kumpa kanisa lolote, lakini kweli uchungaji ni wito.
Mm. Okay. Wito.
Alikataa, alikataa, akasema sitaki.
Mm.
Sasa yale maneno ya mzee ndio yakanifanya mimi nisijiingize kwenye misuguano yoyote.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo nimekaa tu. Baadaye nilipoona sasa hata sehemu za kuhubiri nimekosa, kila sehemu nakataliwa na hivi na vile, basi Mungu akaweka wazo ndani ya moyo wangu kwamba nifanye registration ya kanisa.
Okay.
Na mimi sikupenda kusajili ministry, maana ministry kama huduma ya binafsi. Nikataka niende kwenye mtiririko kama wa mzee tu, kwa na dhehebu kabisa.
Okay.
Kwa kweli ni kazi ngumu. Naishukuru serikali ya Rais Samia ilisimama kidete mpaka
Mm. Sawa.
ilitupatia temporary registration, lakini hiyo sasa imejaa masharti mengi sana, isingeliweza kutusaidia kitu.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa yote mwaka 2022 wakatupatia usajili kabisa wa dhehebu.
Mm. No, sawa.
Na tangu kipindi kile hapa sasa Lumala ndio makao makuu.
Mm.
Kanisa letu linaitwa The Sowers Evangelistic International Church, na International Church nina maono ya kusambaa dunia nzima.
Mm. Okay.
Na kweli itafikia hivyo. Ikiwa baba alianza chini. Unajua siku moja nilisahau kukwambia, yaani nikiwa nyumbani, moja matatizo baba si aliwekwa ndani Butimba, si migogoro ya makanisa ile ya zamani, ile migogoro ya kabla ya kuanza, katika ile vurugu za miaka ya 90 ile ya, kulikuwa na migogoro ya madhehebu walipopishana, kulikuwa na mgogoro wa TAG miaka ya nyuma
Ndio. Ilikuwaje? Mm. Mm. Ndani ya TAG.
ndani ya TAG uliopelekea ukagawanyika, ikatokea EAGT.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana mimi sikupenda sana kujiinvolve, kujihusisha na migogoro iliyotokea sasa hivi, kwa sababu mimi nina historia.
Sawa. Sawa.
Mimi mnavyoniona, siku moja nilikuwa nimekaa ofisini kwangu, nilikuja nikakamatwa.
Mm. Ah.
Nikiwa ofisini nikakamatwa.
Mhm.
Mchungaji mmoja ametengeneza stori zake za uongo kwamba alikuja pale Bugando akiwa na pochi yake, tukamnyang'anya hela, alikuwa amebeba mahali ya mshirika mle ndani.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo tukamnyang'anya, tukampiga, kumbe haikuwa hivyo.
Mm.
Lakini baadaye yule mchungaji kwa sababu hakutimiza lile alikuwa ameagizwa na viongozi wake, walimfukuza kule.
Ndio.
Alirudi kwa baba akaomba msamaha kwamba nilitengeneza story, kwa hiyo na kule wamenifukuza.
Ah, okay. Mm.
Baba alimpokea. Mzee alikuwa tofauti kabisa, tofauti.
Tofauti kabisa.
Yani wale wabaya waliomfanyia vibaya walikuwa akirudi kwake anawasamehe tu.
Okay, okay.
Sasa akamsamehe na akamfungulia na Dar es Salaam, akamfungulia na kanisa Dar es Salaam, na akawa ni mmoja ya walimu pale Dar es Salaam wa chuo cha Biblia.
Sawa.
Kwa hiyo ninakumbuka mzee alikamatwa.
Mm.
Alipokamatwa, yani hapa Mwanza mahakama kuu pale ilikuwa ni makanisa wanajaa pale nani mahakama kuu pale posta pale ya zamani, watu walikuwa wanajaa kalandinga kwa sababu mzee amekamatwa.
Mm. Mm. Ah, okay. Mm. Mhm. Ah, sawa.
Wanakataa, wanasema haiwezekani mzee Kulola akamatwe.
Mm.
Inafika ulinzi mkali, wanambeba na lilori lile wanampeleka Butimba.
Yeah.
Sasa ndio maana mimi sikupenda sana mambo haya ya ugomvi ugomvi.
Mm.
Wengine hawajui.
Okay.
Nilienda Butimba siku moja,
Ndio.
nikamkuta baba yumo ndani ya fence, amefungiwa kama ka kuku fulani hivi ndani ya fence, namuona humo ndani waya waya hivi.
Okay. Mm.
Baba namsalimia yumo, yani nilidondosha machozi.
Mm.
Baba walimnyanyasa, wanamtembeza uchi kipindi kile, watu wametoa fedha ili akomeshwe afe.
Okay. Mm.
Baba aliteseka, alikaa karibu wiki nzima.
Mm.
Unaona, unataka kesi tamkwe lakini haitamkwi, wamemweka kule tu ili wammalize. Fedha ni mbaya, na vita vya kidini sio vidogo, ni vikubwa.
Ni vikubwa.
Ndio maana mimi nawashauri watumishi wengine, yani kujiingiza kwenye mambo ya vurugu ya kidini sio nzuri.
Wakati mzee yuko gerezani, wale ambao walifanya vile, mzee kama vile apate mateso akiwa kule, ikiwa ni pamoja na kama ulivyosema kutembezwa uchi, walikuwa ni watu kwenye kanisa lake.
Yani ilikuwa ni wanaofanya kazi ni wale watu wa magerezani kule kipindi kile, ila wametipu watu wa nje, wametipu wametipu, kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa ni watu wema, wanajua alivyowatendea, walimwambia mle mle gerezani, Na ndio mzee alikuwa anakuja kutuambia kwamba waliniambia wengine.
Mm. Okay. Ah, okay. Wow. Mm. Mm. Okay.
Kati ya watu wabaya hakosekani mtu mwema ndani.
Ni kweli, ni kweli.
Walikuja kumwambia kwamba hii ni kwa sababu wamesema utanyimwa chakula mpaka ufie humu ndani.
Mm. Ah.
Kwa sababu mtu anapokosa ile watengeneze shtaka la namna gani, kwa hiyo kumaliza kwa namna hiyo.
Mm. Okay, okay.
Lakini tulifunga na kuomba karibu wiki nzima. Acha maombi haya ya Mackenzie wa Kenya haya ya kuua watu haya.
Mm. Eh, okay.
Hayo ni mapepo hayo. Ni mapepo, ni nguvu za ushirikina tu. Lakini kuna maombi yale ambayo Biblia inasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
Mm. Yeah.
Sasa yale tuliomba, nakumbuka tulikuwa Bugando, wengine wamelala chini wanalia mzee achiliwe.
Mm. Mm.
Una habari kwamba ilikuwa ni siku ya Jumapili, Rais Mwinyi akasema atolewe gerezani.
Mm. Mm.
Sio siku ya kazi.
Okay.
Kulikuwa na vigari fulani vigofu gofu hivi vya polisi vikaenda pa Moses Kulola ni nani?
Eh. Mm.
Moses Kulola akatolewa. Bado watu wamelia, wanalia Bugando au nani?
Mm.
Kusikia gofu inasimama Bugando pale, Moses Kulola anatolewa.
Mhm.
Watu walilia mpaka wanazimia. Sio siku ya kazi.
Mm.
Rais akamtoa baba yangu.
Mm.
Na alipomtoa ndiye akatoa na idhini kwamba na kanisa la lisajiliwe la EAGT lisajiliwe.
Ah. EAGT.
Mwinyi huyo.
Okay.
Mimi namshukuru Mungu, yani hawa marais wengi hawa wamekuwa ni family friend wa familia yetu.
Mm. So.
Nikimwangalia Nyerere, Nyerere alikuwa ni family friend wetu kabisa.
Mm.
Baba anaenda anakaa huko na nini, familia zao na nini, baba akija hapa na hivyo na hivi na hivi, tunakuja Mkapa, mimi mpaka nilienda kwenye harusi ya mtoto wa Mkapa, nini, family friend.
Mm. Mm. So.
Lakini akaja nani, Kikwete, Rais Kikwete sana, Kikwete mpaka tunakumbuka tulikuwa tuko kule Tarime, alikuwa amekufa mkuu wa majeshi, anashika mzee na anamwambia, nyie makamanda, huyu ndiye baba yangu.
Mm. Okay, okay.
Nakumbuka hata kwenye msiba akaja, alikuwa ni family friend kabisa Kikwete.
Mm. So.
Rais Magufuli tangu akiwa mawaziri anaomba, anakuja nyumbani, anatembea na familia yetu, baba anaenda kule anamiminia chai na nini, family friend kabisa.
Mm. Mm.
Unaona, kwa Mama Samia bado, kwa sababu hatuna connection, siwezi kusema uongo.
Yeah. Mm. Ndio.
Lakini ukiangalia pamoja na yote yale, serikali ilikuwa inamsaidia sana mzee, yani kubaki tu na uhai wake.
Mm. Ndio, ndio.
Kubaki na uhai wake ilikuwa inamsaidia, kwa sababu najua mzee alikuwa hayuko opposite na serikali, anaiombea serikali, anasimama na serikali, na umati wa watu wote anawashawishi, anawaambia kwamba simameni na serikali, iombeeni serikali.
Ah, okay. Ndio.
Na mimi hilo ndio maana unaweza kuniona mimi sina chama chochote.
Mm. Okay.
Mimi sio mwana Chadema, mimi sio mwana CCM, mimi sio mwana chama, lakini mimi nawasisitiza watu waiheshimu na kuitii serikali iliyoko madarakani.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, hata siku moja hutaniona mimi nimeenda kinyume na serikali.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu nimeshafundishwa, najua faida yake.
Ndio.
Unaona, haiwezekani nianze kusema ukae kinyume na serikali hata siku moja, hata siku moja.
Yeah.
Kwa hiyo hayo ni maadili ambayo nimepewa, nimeelekezwa. Kwa hiyo ni Mwinyi ndiye aliyemwokoa baba katika kifo, Rais Mwinyi.
Mm.
Rais Mwinyi.
Mm.
Hey, sisahau.
Okay.
Watu walianguka chini pale Bugando na kuzimia kumwona mzee amekuja.
Mm. Mm.
Akarudi amekonda, amebaki mifupa.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo ukiona kanisa lilopo hivi, sio hawa wanaopiga kelele.
Mm.
Waliotoa gharama ni watu wengine. Ni watu wengine.
Mm.
Yaani kama vile Yesu alivyotoa gharama ya uhai wake kwa ajili ya kanisa, ndivyo Moses Kulola na familia yake alivyotoa uhai.
Mm. Okay.
Sasa fikiria kipindi kile amewekwa ndani, familia ilikuwaje?
Mm.
Ilikuwa vibaya.
Na
Hakuna mwanamke mvumilivu niliyekwisha kuona kama Mama Kulola.
mm.
Mama Kulola, yes, ni mvumilivu.
Mm.
Ni mvumilivu, nakwambia ni mvumilivu.
Ndio, ndio.
Anyway, wapo wengine wanawake, siwezi kukataa, kila mtu na jaribu lake na Mungu anavyoweza kumfungulia mlango.
Mm. Mm.
Lakini mimi najifunza kutoka kwa mama jinsi alivyokuwa mvumilivu.
Mm. Sawa. Sawa.
Yes.
Mzee Moses Kulola, mgogoro hasa ulikuwa ni nini mpaka wale watu wakasema huyu sasa
Akaenda wapi?
akae ndani, yani akae gerezani? Mm.
Ni migogoro, mipishano tu. Viongozi wanapopishana ina affect mpaka chini.
Mpaka chini.
Na mimi hayo huwa sipendi kwa sababu yalishaisha, ile nguvu ilishaisha sana.
Okay, okay.
Lakini ilikuwa ni mipishano ya viongozi wa juu.
Mm.
Yes. Na unajua sasa viongozi wanavyopishana, athari inaathirika kwenye kanisa lote kwa ujumla.
Mm. Sawa.
Namshukuru Mungu kwamba Ya ile nguvu yake iliisha na sasa hivi yako vizuri. Namshukuru Mungu.
Sawa.
Yes.
Okay. Tuendelee sasa katika namna ya huduma SEC ilivyo tangu inaanzishwa mpaka sasa.
Naam.
Vision na kila kitu.
Yes. Kwanza namshukuru Mungu. Mungu anaandaa mambo kwa muda mrefu.
Sawa.
Nakumbuka miaka ya 90, sikuwa na hili wala lile katika kichwa changu, kwa sababu mimi nimekuwa mpiga mziki kwa miaka mingi. Kwa hiyo tulipokuwa tukihudumu, tukitumika, nilianzisha bendi ili iwe inatembea pamoja na mimi kwenye mikutano ya Injili.
Sawa.
Na ile bendi nilikuwa nimeita inaitwa The Sowers Band.
Okay.
Kwa hiyo nikawa natumika nayo, naenda nayo huku na kule. Sasa ilipofikia wakati sasa Bwana ananiambia nisajili kanisa niwe na huduma yangu. Ilikuwa ni kitu kigumu sana kwa sababu watu wengi pia walinitisha, wakaniambia kusajili ministry ni kitu cha muda mfupi, lakini kusajili kama dhehebu inachukua muda mrefu na pengine unaweza usifanikiwe kabisa.
Okay. Okay.
Lakini mimi nilisema hapo ndipo napotaka kuwa na dhehebu, sio kuwa na ministry tu peke yake. Kwa kweli ule mkakati ulivyoanza ulianza kwa imani na ulianza na watu wachache, hatimaye Mungu alitusaidia.
Sawa. Okay.
Na hili jina, wakati serikali inaniambia kwamba leta jina, ilikuwa ni shida. Yalikuja majina mengi, lakini mwisho, kwa nini nimeiweka jina kama ambavyo liko leo?
Sawa.
Roho Mtakatifu akanikumbusha kwa habari ya ule upanzi wa Injili, the Sowers.
Okay.
Naona, lakini kwa sababu sisi ni wainjilisti, ndio likaja hilo neno evangelistic.
Sawa.
Na maono yangu mimi ni kwenda nje kimataifa, nje ya mipaka ya Tanzania.
Sawa.
Ndio hilo jina Mungu akatupatia, The Sowers Evangelistic International Church, na kifupi chake ikaja kwamba ni SEIC.
Okay, okay.
Na katika ugumu huo Mungu akatusaidia. Miaka miwili iliyopita, serikali ikatupatia kibali cha muda mfupi, a temporary registration.
Okay.
Ni karatasi tu ambayo ina masharti mengi, lakini Mungu alitusaidia tukatembea na hayo masharti kwa muda mfupi.
Okay.
Mwaka jana mwezi wa sita, mwaka jana yani 2022 mwezi wa sita, nakumbuka ilikuwa tumemaliza mkutano pale Furahisha.
Okay.
Baadaye ndio nikapigiwa simu kwamba hongera, kanisa limesajiliwa.
Oh.
Na ikumbuke kwamba hela zote tulikuwa tumemaliza kwa maandalizi ya mkutano.
Okay.
Kwa hiyo sikuwa na hata ile fedha ya kunipeleka Dodoma.
Sawa.
Kwa hiyo lakini Mungu alijitokeza, tukapata fedha, tukaweka mafuta kwenye gari, tukaenda mpaka Dodoma, hatimaye msajili akatukabidhi kile cheti. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba kanisa letu limesajiliwa chini ya sheria za nchi yetu ya Tanzania.
Okay.
Na mimi napenda tu kuwashukuru wale wote waliohusika.
Sawa.
Nafikiri yeyote atakayekuwa ameniona leo ninatoa shukurani kwa sababu nilipeleka vitu vichache sana. Nilipeleka katiba na fomu fulani fulani za usajili, lakini faili nilipokuja kuliona lilikuwa ni nene kiasi kama hiki, kubwa, alafu limechakaa sana.
Kubwa. Okay. Yeah.
Maanake limetembea kwenye mikono ya watu wengi.
Sawa.
Kwa hiyo mimi natoa shukurani kwa kila aliyehusika kwa njia moja au nyingine kufanya uwezekano wa kanisa la The Sowers Evangelistic International Church kusajiliwa. Lakini mimi naamini pia hata Rais Samia ameshiriki kwa kiasi kikubwa kuweza kuidhinisha. Kwa hiyo mimi nachukua nafasi kurudisha shukurani kama hiyo. Na misingi ya kanisa letu ni kuwahubiri watu injili ya Yesu, alafu kuwatoa watu dhambini na kuwahudumia. Kuna mambo mengi katika nyakati za leo.
Sawa.
Kuna mambo mengi yanayotokea na mtazamaji unaponisikia, nimepita kwenye mitego mingi sana. Watu wakiwa
Wanakutegaje?
wananitega labda kutumia hizi njia za mkato.
Okay.
Njia za mkato ambazo watu wengi wanazitumia, kwamba unaweza ukazitumia hizo njia ukawadanganya watu, ukawalaghai, ukatumia vitu kwa kuuza vitu, kwa kuwatabilia, ili mwisho wa yote na mimi niinuke niwe na fedha nyingi na vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini mimi mwisho wa yote huwa naamini kwamba hata sisi watumishi tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu.
Biblia inasema Mungu ataleta hukumuni kila jambo lililo jema au baya.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo kanisa letu ni kanisa ambalo ni la imani hiyo, kwamba sikatai kwa habari za huduma tano.
Okay. Mm.
Huduma tano: uchungaji, uinjilisti, ualimu, utume, unabii. Hizo ni huduma tano, five folds, ambazo zipo kwenye Biblia lakini kuna wadudu wameingia.
Okay.
Hata Biblia inasema ilipopandwa mbegu usiku, yule mwovu alikuja akapanda kwenye shimo lile lile.
Lile lile.
Akapanda mbegu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika, ni kama vile uganga, yani ile madhabahu za uchawi za uganga kwenda kwa waganga zimehamishwa zikaletwa makanisani.
Mm. Okay, okay.
Yani vitu vinavyofanyika kule na vinavyofanyika madhabahuni ni kushika kichwa na kutikisa tu.
Mm.
Kwa mfano unakuta mtu anakung'ang'aniza kukutabiria.
Ndio.
Kwa mfano nakumbuka, sijui nitoe ushuhuda huu, tulienda Kenya.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo kwaya yetu mojawapo inaitwa Havila Gospel Singers, huwa inaenda Kenya mara nyingi.
Mm.
Kwa hiyo ilitangulia Kenya, alafu mi baadaye kwa sababu nilikuwa nimepangwa nihubiri siku za mwisho, nilienda siku zimekwenda. Kwa hiyo mke wangu alitangulia kule.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika mimi nilikaa hapa, mke wangu hapa. Kulikuwa na mhubiri mmoja kutoka South Africa.
Mm.
Alipofika asubuhi hakuweza kujua mimi nina mahusiano gani na huyu ndiye kaa naye.
Ah, sawa.
Unaona?
Ambaye ni mke wako.
Ambayo ni mke wangu, kwa sababu hatujafanya introduction.
Okay, okay.
Kwa hiyo yeye alikuwepo mapema, yule mhubiri aliwahi kufika kabla yangu.
Aliwahi kufika.
Kwa hiyo alikuwa anamuona huyo mama, yani mke wangu.
Sawa.
Kwa hiyo akafanya mbwembwe zake pale, kisha akamuita mke wangu pale, akasimama.
Mm.
Akaanza sasa kuanza kumpiga fire. Fire! Sasa anamwambia panua miguu, anapanua miguu, yani anaweka mguu katikati pale. Anaanza kama kumpush. Na mke wangu anarudisha mguu kwa nyuma ili apate balance ya kutosha asianguke.
Okay.
Anamng'ang'aniza tu aanguke.
Ah, okay, sawa.
Unaona?
Mm.
Sasa unaweza ukaona ni kama vile watu kucheza na Mungu. Alipoona kwamba mke wangu haanguki, akasema basi nakutabiria.
Mm.
Kitu cha kwanza akamtabiria kwamba Bwana ananiambia kwamba wewe hapa Kenya utakuwa umefanya biashara kwa muda mrefu sana na hujafanikiwa. Sasa kwa maombi, kwa kutabiria huku biashara yako itainuka na utakuwa mtu maarufu sana katika biashara hapa Nairobi.
Mm. Kenya.
Watu
Wakashika vichwa.
alafu alipomaliza kusema akasema kwamba umesubiri kwa muda mrefu kuolewa.
Mm.
Sasa Mungu ameshakusikia, utapata mume mzuri sana atakaye kuoa.
Okay.
Wakati ana watoto wanne.
Eh.
Unaona vitu kama hivyo.
Okay.
Yaani yule mchungaji mwenyeji alijisikia vibaya. Baada ya kuwa ametoka pale, alimwambia kwamba yule aliyekuwa amekaa pembeni yake ndiye mume wake.
Mm. Okay.
Umefanya blanda kubwa.
Mm.
Na kwa taarifa nilizozipata yule mchungaji alisema sitamuita tena.
Okay.
Sasa vitu kama hivyo ni kucheza na akili za watu makanisani.
Wanatumia saikolojia. Naona iko sana hata hapa Tanzania kwenye makanisa mengi.
Saikolojia kwa Yes. So mimi nikasema Mungu alivyoniita ni tofauti na wengine walivyoitwa.
Eh.
Kama wao wameitwa kwa namna hiyo basi wafanye hivyo, lakini Biblia inasema ataleta hukumuni kila lililo jema au baya.
Okay. Mm.
Siku ya mwisho tutaona vituko vikubwa sana, na Mungu atawahukumu watumishi kwa sababu walijua kweli na hawakuitumia vizuri.
Okay, okay. Mm. Okay, okay.
Unajua, yote hii kusimama kwangu kwenye huduma ni kwa sababu mzee Kulola alinisaidia.
Mm.
Alinionya, akanipa tahadhari hizo mapema, kuombea watu bila kuwachaji.
Mm.
Unaona, kwa sababu hizi karama tumepewa bure, lakini pia na sisi tuzitoe bure.
Yeah.
Ndivyo maandiko yanavyosema.
Okay.
Lakini bado Biblia inasema lolote mnaloliomba kwa jina langu Bwana atatenda. Bado mimi naamini jina la Yesu lina uwezo. Ndio maana kwenye huduma mimi situmii maji, situmii chumvi.
Mm. Mm.
Sio kwamba siwezi.
Mm.
Sinaweza tu kwenda kununua chumvi nikasema maneno ninayoweza nikaweka na lebo Dr. Daniel Moses Kulola, chumvi ya uponyaji. Au maji nikakinga nyumbani usiku akanisaidia, hata wewe tu hapo ukanisaidia, tukaweka na lebo au chupa tukaziwekea.
Mm. Yeah.
Alafu tunatumia shida za watu kujitajirisha, which is not good, sio nzuri.
Okay, okay.
Mimi naamini kwa habari ya jina la Yesu. Na kweli mimi ninaombea watu kwa jina la Yesu wanafunguliwa.
Amen.
Ukiangalia kwenye mikutano yangu, ukitembelea Daniel Moses Kulola kwenye YouTube, ingawa siendelezi sana, au kwenye mitandao yoyote, utaona jinsi Bwana anavyotenda kwa kiwango kikubwa sana.
Okay.
Ni kwa kutumia tu jina la Yesu. Mimi naamini hivi, Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote, kitabu cha Marko 16, mkahubiri injili kwa kila kiumbe aaminie. Kwa hiyo mtu akiamini Mungu anamtendea na kubatizwa atapata majibu yake. Lakini pia ishara hizi zitaambatana pamoja na hao wanaoamini.
Amen.
Kwa hiyo mimi bado naamini jina la Yesu na ninamjenga mtu amwamini Yesu kwamba ndiye mponyaji.
Amen.
Mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watakuwa na afya. Kwa hiyo mimi nahubiri injili, Yesu anaokoa. Naweka mikono juu ya wagonjwa hata nisipoweka, lakini mponyaji ni Mungu. Apone asipone, that is not my case. Unaona? Kwa hiyo ndio misimamo ya kanisa letu la The Sowers au SEIC hapa nchini. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba tangu tumeanza mpaka sasa kanisa letu limesambaa.
Mhm. Okay.
Limesambaa na tunapambana. Nimeanza hapa tu, hapa ni makao makuu, nimeanza peke yangu na watu wachache wa kanisani hapa.
Mm. Okay.
Lakini Mungu ametusaidia sasa, makanisa yamesambaa, bado tu hatujafika Moshi, lakini maeneo mengi ya Tanzania tumefika.
Okay.
Kwa hiyo naamini baada ya miaka 5 ijayo tutakuwa na zaidi ya hata makanisa 500.
Mm. Amen. Amen.
Yes, kama sasa hivi tuna makanisa zaidi ya 100 kwa nchi ya Tanzania, na bado tunashughulikia Burundi na DRC.
Mhm. Okay.
Vita tu vya DRC vimezuia, lakini na DRC tulikuwa tumeshafika.
Mm.
Ninaamini baada ya miaka 5 tutakuwa na makanisa mengi. Unaona? Kwa hiyo hii namshukuru Mungu, nawashukuru wale walioshiriki pamoja nami katika mazingira ya aina yoyote mpaka kulisimamisha kanisa hili la SEIC hapa Tanzania.
Mm. Ndio. Mm. Amen. Sawa.
Yeah.
Na kuna urahisi au ugumu gani kwa mtu ambaye ana labda amesoma uchungaji, sasa anataka kuanzisha huduma? Sasa wengi huwa lazima wawe kwenye chini ya vimvuli, kwa sababu kupata ile permanent huwa ni ngumu sana. Kwa sasa kuna urahisi gani mtu ambaye labda atatakaje?
Kwangu.
Eh.